DS Online. Unaweza kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya DS Online katika kitufe chako pendwa kwa hapo chini upande wako kushoto na kuweza kupata habari nyingine zinazokuja. Yeah, leo tupo na X2 producer Singeli Tanzania. Ana machache mengi sana kuongea na sisi. Kaa mkawa kura.
Wash. Kwa jina naitwa MALICK XTWO. Leo nipo na DS Online. Nimekuja kuwapa vitu vyote ambavyo vile mko mnataka mniulize.
Eyo, eyo, eyo. Wananiita Robert the Stylish. Leo nipo maeneo ya M Records. Ya tupo na Mr. MALICK XTWO, au sio? Leo tutamhoji maswali machache hivi mawili matatu hivi ya uchokozi uchokozi na kila kitu, au vipi? Ya, usitoke hapo, kaa utulie. Ya, kwa hiyo tutamhoji kila kitu ambacho mko mnapenda kumuhoji na kujua maisha mafupi kuhusu Maliki. Ya, hapa mtayajua bila shida. Ya, tukiwa na udhamini wa DS Online, tuwe pamoja. Oya, vipi Maliki?
Fresh ndugu yangu kama kawaida.
Da, fresh sana. Naona umechili maeneo ya mtaani kwako, au sio?
Ya, nimetulia nyumbani, si unajua nyumbani nyumbani hata kama kichakani yani.
Ya, Maliki bwana, wengi tunakujua kwamba ni MALICK XTWO. Sasa ile MALICK XTWO, ile X2 ile inamaanisha nini?
Ile X2 ndugu yangu, yani X2 ina kipengele kirefu sana sababu kitambo. Unajua kuna kipindi fulani nilikuwa natumiaga simu ya X2 unazijua hizi?
Ya, nazijua.
Nokia hizi. Nilikuwa natumiaga kitambo, yani muda mrefu ambao uliopita sana, wanangu wakazoea. Sababu mimi natumia ile simu, wakamwambia niite X2 X2 sababu simu yenyewe nilidumu nayo sana, si unajua zile. Wakaanganiza X2 X2 hadi jina lenyewe mimi nikalipenda, nilikuwa silikubali siku za mwanzo mwanzo.
Ya.
Yaani nilivyozidi siku zinazidi kwenda, nikamwambia ili jina nilikubali tu nilipitishe.
Ah, kwa hiyo ina maana nilikuwa limetokana na simu hiyo X2, au sio? Ila Maliki ni jina lako halisi, si ndio?
Maliki ndo jina langu halisi.
Ya, sasa Maliki bwana, tumesikia kazi nyingi ndio kutoka kwako, kazi nyingi. Hivi umefanya kazi nyingi sawa? Tuambie ni changamoto gani ambazo umepitia pitia katika kazi zako?
Changamoto nimepitia nyingi tu changamoto. Sababu mimi tangia nimeanza kurekodi sasa hivi juu na mwaka wa pili.
Ah, una miaka miwili.
Na miaka miwili.
Ah.
Yaani tangia nimeanza kurekodi hadi sasa hivi nilipofikia hapa nimepitia changamoto nyingi tu. Yaani hata nikikuelezea hapa zizi zikaisha leo yani, si unajua.
Ya, sasa kwa sababu watu wengi wanapenda, watu wamekaa wanapenda wajue kwamba ni changamoto gani, basi tutajie hata mbili tatu hivi tungezielewa ili watu angalau wajue, kwa sababu wanajua leo Maliki anahojiwa ndani ya DS Online, au sio? The Stylish kaja kumhoji. Sasa nataka kujua kuna changamoto gani ambazo unazikuta.
Sababu sisi kimziki wa singeli kama mziki wa singeli unavyojua wewe, kizamani zamani, yani mziki wa yani zamani kitambo hicho ujue.
Ya.
Sababu sisi zamani tulikuwa tunakamatiaga mabiti ya taarabu haya. Mabiti ya taarabu ambayo ndo sisi tulikuwa tunagongesha yani.
Ah. Nagongesha.
Si unajua nashikilia kuna vichwa DJ ile. Nashikilia afu ndo wanakugongesha. Afu tena mimi yani kimziki wa singeli tuseme ujue kifupi vipi? Sisi hapa tulikuwa kurekodi kwenye njia ya Cubase, sisi mwe tukatupiti. Sema kwa mimi kama mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kugundua Cubase kama singeli unaweza ukarekodia kuna Cubase ambayo inarekodia wasanii kibao, si unajua. Kuna mwanangu mmoja producer ndo alikuwa alinichukua mimi akaniambia Maliki, wewe una kipaji ndugu yangu, si unajua. Kama wewe una kipaji, mimi naweza nikakuongezea kipaji, si unajua. Akanipekaga studio kwake, si unajua kunaitwa Quality Sound. Tuko pana shinda shinda pale, ananipa nipa changamoto. Yaani historia ndefu, yaani nikikuelezea ujao itakupo.
Yeah, hapo kidogo fresh. Sasa tunataka tumjue huyo producer ni producer gani?
Huyo producer anaitwa Tara, yani ndo Tara ndo ambaye alinipa mimi ujuzi hadi sasa hivi unavyoniona na hadi naitwa MALICK XTWO.
Yeah. Ah, yeah, producer Tara, salute kwako maana umemtoa mtu mkubwa. Hongera sana. Sasa bwana Maliki,
Unaweza kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya DS Online katika kitufe chako pendwa kwa hapo chini upande wako kushoto